Habari za muda huu, natumai hujambo na mzima wa afya, na kama hali ipo tofauti, Mwenyezi Mungu akupe shifa, ili tuambatane sambamba katika kukamilisha muda wetu juu ya kujadili mada mbalimbali zinazohusu Kamisheni ya Ardhi kwa ujumla. Awali tulitanguliwa na mada mbalimbali, na kila Jumatatu huwa tunakutana na viongozi mbalimbali wa taasisi ambao wanafahamika kama Kamisheni ya Ardhi ili kutujuza mambo tofauti ambayo yatakuwa na faida kwa upande wetu kwa ujumla kama wananchi. Tunafahamu kwamba miongoni mwa sekta ambazo kuna elimu pana na inahitajika zaidi ni kuhusiana na Kamisheni ya Ardhi au masuala haya ya ardhi kwa ujumla. Na leo tumepata bahati ya kumwalika mgeni wetu mwingine ambaye tutajadiliana naye hapa kuhusu swala zima la utambuzi. Anaitwa Bwana Mbarak Salum. Yeye ni afisa Omar Salum Mbarak, karibu sana. Yeye ni afisa utambuzi, atatujuza mengi kulingana na yale ambayo tutahitaji ufafanuzi wake.
Asante.
Karibu.
Nzuri kabisa.
Tunapozungumzia swala hili la utambuzi ni nini hasa? Hebu tupe ile nadharia yenyewe.
Asante ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia utambuzi, utambuzi ni mchakato wa kuweza kumtambua kila mwenye haki ya matumizi ya ardhi, na haswa katika yale maeneo ambayo hayajapangwa au hayajapimwa rasmi na serikali. Hiyo ndiyo maana fupi ya neno utambuzi.
Utambuzi.
Na maana hii moja kwa moja inalenga kwamba hata yale maeneo ambayo tayari yameshapimwa, lakini hili zoezi la utambuzi halijafika, lakini pia maeneo yale nayo pia tunatambua kwa lengo kubwa kwamba baadaye yaje kusajiliwa kupitia afisi ya mrajisi wa ardhi.
Bwana Omar Salim, hebu tueleze vizuri kuhusu utambuzi huu. Je, swala hili la utambuzi lipo kwa mujibu wa sheria?
Asante ndugu mtangazaji. Swala la utambuzi lipo kwa mujibu wa sheria, na ipo ni sheria ya utambuzi, sheria nambari 8 ya mwaka 1990, na ndani ya sheria hii amezungumzwa mambo mengi sana ambayo yanahusiana na utambuzi, ikiwemo mtambuzi mwenyewe, nani mtambuzi, lakini vile vile imezungumzia kuhusiana na kamati za utambuzi, imezungumzia masuala ya kumtambua na ametajwa afisa mipaka, afisa rekodi naye pia.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hii nayo pia imeeleza mambo mengi ikiwemo pia yanahusiana na masuala ya utambuzi, masuala ya kutatua migogoro, vitu kama hivyo.
Yanahusu swala hilo la utambuzi.
Masuala mengi.
Kama ni 1900 na kwa tafsiri hiyo ni kwamba mtu anaweza akapata swali, kwa nini mpaka leo tunaendelea kutambua? Ina maana kwamba hatujatambua maeneo yote?
Ndio. Ni kweli maeneo yote bado hayajatambuliwa, lakini lengo la serikali pamoja na kupitia Wizara ya Ardhi ni kuweza kuitambua Zanzibar nzima.
Ndio. Ndio.
Na tunakimbilia huko kwamba kuitambua Zanzibar nzima kuna mambo mengi tu ya faida ambayo yanaweza kupatikana, lakini mojawapo ni kuweza kutatua au kuondosha kabisa hii migogoro ya ardhi. Na utambuzi awali ulianza kunako miaka ya 80 ambayo ilikuwa ni jaribio ambayo lilifanywa kupitia sheria ya Jumbi kwa upande wa Unguja, lakini kwa upande wa Pemba ilifanywa kupitia sheria ya Kwale
Ambapo ndo tunaita pilot.
pilot ya kipindi hicho, na ilionekana kwamba kuna tija ambayo serikali kwa namna moja au nyingine inaweza kufaidika kupitia wananchi wake. Kwa hiyo mnamo miaka ya 2000 hivi kukaja na mradi kupitia wenzetu wa Finland ambao maarufu ulikuwa unaitwa Small Sustainable Management of Land and Environment. Mradi huu awali ulikuwa na lengo hili hili kuweza kurasimisha hizi ardhi, kila mmoja kwamba akae kunako sehemu salama ambayo haina migogoro na aweze kutambuliwa.
Ndio.
Na mradi haukusita hapo, ukaenda mpaka awamu ya pili nayo, Nayo vile vile ikawa na lengo lile lile la kuweza kuendeleza hili zoezi. Na hapo awali kwamba baada ya kufanya ile pilot walichukua maeneo ya Mji Mkongwe ikiwemo Mnazi Mmoja, maeneo ya Kiponda, Urumzi, Shangani, haya maeneo ya Mji Mkongwe ili kuweza kuanza hili zoezi la utambuzi, na hapo ndipo lilipoanzia na wakaweza kufanikiwa kwa kiasi.
Ndio. Aha, sawa. Tukisema masuala haya ya utambuzi yanaweza kupunguza migogoro katika jamii ambayo tunaishuhudia mara kwa mara, itakuwa ni sahihi kivipi?
Ndio, ni kweli ndugu mtangazaji. Utambuzi moja kwa moja make unalenga lengo la kuweza kumtambua mwananchi mwenye haki ile ya kumiliki ardhi pale, na tunapofanya zoezi la utambuzi tunakuwa tunaenda sambamba na upimaji.
Samahani kidogo, ina maana tukizungumza neno utambuzi sio kutambua ardhi tu kwa ajili labda ya matumizi fulani, lakini pia tunamtambua mwananchi, nani anayepaswa au mwenye haki ya kutumia sehemu hii ya ardhi.
Haki uko sahihi, na hivyo ndo ilivyo, na hivyo ndivyo ilivyo, na ndio maana nikasema kwamba hili zoezi linakwenda sambamba pamoja na upimaji wa hili eneo.
Ndio.
Na tunapopima eneo na tukamtambua mtu kwamba hapa ni pake, kwa hiyo tunaonyesha mipaka halisi ya lile eneo. Kwa hiyo ni njia mojawapo kubwa ambayo tunaweza tukapunguza au kuondosha kabisa hii migogoro ya ardhi. Utakapopima eneo na ukitambuliwa kwamba hili eneo ni la bwana fulani, na hatuishii hapo tu, tukishakutambua, tumekishakamilisha taratibu, unapatiwa hati.
Ndio.
Hati ile hatuishii hapa tu, tunaipeleka kwa mrajisi wa ardhi, inasajiliwa hati ile kwamba sasa hati hii imeshakuwa maana nasema iko valid na iko genuine kwa ajili ya matumizi fulani au ya mtu fulani. Kwa hiyo hata ile migogoro ambayo tulosema sasa hapo tunaweza kuipunguza kwa kiasi kikubwa sana.
Aha. Sasa kama utambuzi inatambua maeneo ambayo labda haya ni maeneo kwa ajili ya kilimo, haya ni maeneo kwa ajili ya uwekezaji, haya ni maeneo kwa matumizi ya makazi, inakuwaje mpaka watu wakaweka makazi katika eneo la uwekezaji? Inawezekana vipi watu wanaweka makazi katika eneo la kilimo?
Hii inatokana na kwanza uelewa mdogo wa wale wananchi, na tuelewa kwamba maeneo yote ya Zanzibar yameshapangwa matumizi yake. Kama ulivyosema, yapo maeneo maalum kwa ajili ya kilimo, yapo maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji, na yapo maeneo maalum ambayo yaliyotengwa kwa ajili ya makazi.
Makazi.
Sasa ule uelewa wa wananchi kutofahamu lipi eneo sahihi kwa ajili ya kilimo na lipi eneo sahihi kwa ajili ya uwekezaji ndio anapelekea hayo. Japokuwa kwamba tunatoa elimu na tunawanasihi sana wananchi kabla ya kufanya shughuli yoyote, ikiwa mtu anataka kufanya makazi au vinginevyo, ni bora kwanza kuja kamisheni ya ardhi kuweza kuulizia utaratibu, eneo hili na nataka kulitumia kwa matumizi lese ya kilimo. Kwa hiyo atakapokuja pale, maeneo yameshapangwa, watu wa mipango miji watamwangalizia lile eneo na watamwambia matumizi sahihi, hili halijapangwa kwa matumizi hayo na halifai kwa ajili ya shughuli la lese za makazi. Eneo hili limepangwa kwa shughuli za kilimo au uwekezaji.
Wengine ambao sasa labda wao wamesha kuwepo katika lile eneo na mtazamo ni kwamba eneo lile labda yeye sasa ndio anataka kuanzisha makazi na mchakato wa kuuziana na vitu kama hivyo tayari umeshakamilika. Mtu kama huyu anapokuja kamisheni ya ardhi na kutaka usahihi wa lile eneo juu ya matumizi yake, na ikawa matumizi tofauti na vile alivyokusudia, sisi kama kamisheni tunamsaidia vipi wakati ashapita katika ombi hili sasa la kuuziana sehemu hiyo ya ardhi?
Kuna njia mbili ambazo kamisheni tunaweza kumshauri au za kuzifuata. Iwapo imetokea hali kama hiyo, Kwa mfano tuseme ni eneo la kilimo, lakini mwananchi ameshajenga, wameshauziana, wameshamaliza. Kuna njia mbili. Mojawapo tunaangalia ile athari ambayo iliyotokezea pale kwa kiwango gani. Ikiwa ni bado athari ni ndogo, eneo hilo halitoruhusiwa kwa ajili ya matumizi hayo ambayo unataka makazi. Lakini lese athari imeshakuwa kubwa katika eneo lile, hicho kilimo ambacho tunachokizungumzia hakipo tena. Sasa pale kuna option mbili. Moja hapo tunamuomba waziri, mheshimiwa waziri, waziri wa wizara husika kuweza kubadilisha matumizi ya eneo lile kutoka kilimo kuwa kwenda sasa ni makazi. Na tunamwanishia sababu ambazo zinazopelekea kufanya hivyo. Mojawapo tutasema ndio hiyo kwamba eneo hili sasa limeshapoteza uhalisia wake kwa sasa. Kwa hiyo tunaomba kubadilisha matumizi kutoka kilimo kwenda kwa makazi. Na mara nyingi tukimpelekea maombi kama hayo mheshimiwa, na yeye anaangalia, lakini lengo si kuwabana wananchi au kuwakandamiza wananchi wetu, hapana. Ikitokea hali kama hiyo na imeshabidi hivyo, basi anakuwa mheshimiwa analiruhusu na kuweza kubadilisha matumizi ya eneo lile kutoka kilimo kuwa makazi.
Afisa, tumeona maeneo kama njia hii ya namba 7 kuendea huko Fumba. Sasa hivi harakati za ujenzi unazionaje? Nyumba hizi ambazo ukiziona tunasema hizi nyumba za makazi.
Kwa maeneo huko harakati zimekuwa nyingi, na kwa kurudisha nyuma tu kwa njia hii namba 7, sasa hivi tunaendelea na zoezi la utambuzi shehia ya Maungani ambayo bado tunaendelea nayo hivi sasa, na obvious kwamba utakuta maeneo yale yamo maeneo ya kilimo, yamo maeneo ya makazi na matumizi mengineyo. Lakini vile vile ukiendelea mbele zaidi huko ukielekea Dimani, Fumba, Bweleo na kuendelea nako vile kule kuna mpango ambao umeshapangwa ambao maeneo yale mingi yao yapo katika maeneo ya vitega uchumi, yani yapo chini ya usimamizi wa ZIPA.
Ndiyo.
Na bahati njema tu maeneo ya ZIPA mingi yameshapimwa kwa upande ule kule. Kwa hiyo ikitokezea ni kama hivyo, ujenzi unaendelea kwa nguvu, mwananchi ule anataka hati au ameuziana, akija kwetu sisi tukiangalia tukikuta eneo hili limeingia katika maeneo ya ZIPA, basi mawili, aidha tunakukatalia tu moja kwa moja au tunakutaka upate ushauri au maoni kupitia ZIPA na wao watasemaje. Je, hawana matumizi nalo kwamba liko katika nje ya mipango yao, au ikiwa imo katika mipango yao, basi mawili, aidha watakuelekeza ufuate mpango uliopangwa na ZIPA kutokana na eneo lile, au moja kwa moja tunakatalia kwamba eneo hili haliwezekani. Kwa hiyo uvamizi mkubwa umekuwa ukiendelea katika maeneo hayo, lakini wengi wao hawafuati taratibu.
Kwani kuna athari gani hasi iwapo mtu atatumia sehemu ya ardhi tofauti na ilivyotambuliwa ardhi hiyo?
Athari zipo nyingi, lakini mojawapo kwa mfano katika haya maeneo tunayosema maeneo ya kilimo. Maeneo ya kilimo mara nyingi unaweza kusema ni maeneo ambayo yenye uzalishaji mkubwa, high productive. Na ndio maana serikali imepanga kwamba maeneo haya kwa shughuli za kilimo. Sasa ikitokezea maeneo yale yameharibiwa tofauti na vile kukatwa miti, tunaelewa kwamba siku athari za kimazingira zipo nyingi, ukame na mambo hayo yanaweza kapelekea.
Ndio.
Lakini vile vile unaweza kukuta maeneo hayo hayo yapo karibu na maeneo lese ya mabonde.
Ndio.
Sasa utakapojenga maeneo yale, kwamba eneo hili ni la kilimo, lakini utakapojenga sasa ndio hayo tunakuja kupata mafuriko na mambo mengine, unakuta kwamba mwananchi yule anaathirika nyumba yake bila kufuata hii miongozo. Lakini vile vile huu uharibifu wa mazingira.
Aha. Kwenye eneo la fidia, labda watu wameweka makazi katika eneo ambalo hili linatambulika kama eneo la uwekezaji. Serikali huwa inaangalia kwa jicho gani swala hili kupitia kamisheni ya ardhi?
Kwenye swala la fidia make lipo wazi. Lipo wazi ikiwa eneo limepangwa kwa shughuli fulani. Narudia tena kwa mfano maeneo haya ya ZIPA huko nje ya namba 7.
Maana kuna mwingine anajua kwamba Ile ni eneo la uwekezaji. Wakati mwingine anasema hapa mimi nikichukua sehemu hii, mzigo wa fidia ukija inawezekana ukanipata na vitu kama hivi.
Sasa wenzetu zipo wana vigezo vyao. Si kila ukivamia eneo unapata fidia. Hiyo haiko sahihi.
Ndio.
Walikuwa wameweka kile, kulikuwa na muda maalum kwa wale ambao labda wamekutwa na ule mpango. Sasa wale wanaweza kupata fidia, lakini watu wameshapitwa na mpango, wengine wameshalipa, ukaja baada,
Aha.
hutaweza kuzingatiwa. Sasa hata sisi kamisheni ya ardhi mara nyingi masuala ya fidia inategemea ikiwa kuna maslahi mapana ya serikali, basi unaweza ukazingatiwa kwenye swala la fidia, ikiwa kwamba umekutwa pale ule mradi au kile kitu hakijafika. Lakini ikiwa kwamba imeshatangazwa kwamba eneo hili litakuwa kwa shughuli fulani, alafu ukaja baada, sasa hapo ndio hatuwezi kuzingatiwa kwenye misingi hiyo.
Unaweza kuwahakikishia wananchi kwamba sasa hatuwezi kukutana na kadhia ya kuvamiwa kwa baadhi ya maeneo ambayo hayatambuliki kwa makazi, watu wakaweka makazi.
Kupitia hili wakinarudi sana huku kwenye utambuzi. Kupitia hii utambuzi make hii naenda kuweka sawa mambo haya yote ambayo tunayozungumza, na lengo la serikali kuweza kuitambua Zanzibar nzima.
Ndio.
Zanzibar nzima, na tutakapofikia huko basi haya yote tunayozungumza, migogoro, kuvamia maeneo ambayo hayastahiki kujengwa, haya yote tunakwenda kuyamaliza kabisa.
Tuna muda maalum ambao tumekadiria, labda muda huu ukifika basi ardhi yote ya Zanzibar tayari tutakuwa tushaitambua.
Hapana, hapana. Swala la muda bado halijakadiriwa kwa sababu
Hii inatokana na nini? Kwa sababu ya labda mchakato wa utambuzi ni mchakato ambao unahitaji utaalamu sana, unahitaji muda mrefu au ni nini?
hapana, mchakato wa utambuzi kwanza unahitaji fedha. Fedha za kuendesha hili zoezi, na kawaida tunapofanya utambuzi make hii ni fursa kwa wananchi, hakuna tozo ambayo anayotozwa mwananchi yule. Zile gharama zote zinazofanywa pale inabeba serikali. Na awali lilipoanza hili zoezi, kama nilivyosema, kupitia ule mradi wa Small, kwamba tulikuwa tuna mradi huu. Kwa hiyo shughuli za upandaji wa biko ni kufanya prosesi zote hizi, mwananchi anapatiwa bure. Na baada ya kukatika mradi, kwa hiyo tukapata ufadhili serikali kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukapata ufadhili kupitia mradi ulikuwa unaitwa mradi wa Mkurabita. Sasa kupitia nao ilikuwa ukisimamiwa na Tume ya Mipango kupitia Wizara ya Fedha, ambao nao pia ulikuwa na lengo hili ile ya kusaidia hizi shughuli za utambuzi. Kwa hiyo zote hizi moto mnahitaji fedha. Kwa hiyo zile gharama zote ambazo zinazofanywa pale za kuweka bikoni, kufanya shughuli zote, zile gharama zote zilikuwa zinafanywa bure. Mwananchi anakuja kulipa yeye 70,000. 70,000 hiyo inakuwa shilingi 20,000 ya kadi ambayo baada ya kufika kwa mraji zile dokumenti yake, na ile shilingi 50,000 inakuwa ni ya ile hati yenyewe. Sasa ukiangalia hapa kote hapa hizi gharama kwa pasali moja tu kuipima, yani kiwanja au nyumba moja tu kuipima, haipungui 500,000 mpaka 6.
Kwani tunawapimia labda mtu mmoja mmoja akiwa anahitaji kutambuliwa eneo lake?
Pia tunafanya hivyo, na hii inatokea ikiwa zoezi la utambuzi limekupita. Kwa mfano kama sasa hivi tunaendelea Maungani, tumefanya Maungani, lese umesafiri haupo, kwa hiyo maafisa wamefika pale wanahitaji taarifa hawazipati, itabidi sasa hawezi kufanya shughuli yote kwa sababu watakuwa hamjui mmiliki wa ni nani.
Ndio.
Kwa hiyo itabidi wakuruke ende sehemu nyingine. Unarudi na safari zako umekuja na bwana maafisa wamepita. Sasa ikiwa zoezi limepita, inawezekana tushahamia shehia nyingine, labda Fuoni na kwingine. Kwa hiyo sasa ukija wakati ule sasa hapo sasa ugharamie.
Ambapo ndo unazungumzia kwamba labda hao sasa hivi kama zoezi lipo Maungani, kwa ile 70,000 tunaingiza humo.
Kwamba hao mwisho wa huo mchakato.
70,000 ile mwisho kabisa wa mchakato, wakati unakabidhiwa hati yako.
Na huyu ambaye labda hakuwepo, kuna fedha nyingine ya ziada labda anapaswa kuitoa.
Sasa hiyo imewekwa sasa ni kama ni adhabu sasa. Adhabu kwamba zoezi limekuja, fursa imekuja, lakini kwa namna moja au nyingine umezembea kwa sababu zako tofauti. Sasa ile inakuwa kama sasa ni adhabu sasa ya kuweza kufanya ile shughuli, kwa sababu watu wameshapita kwa muda, kwa gharama za serikali, lakini tu kwa namna moja au nyingine huwezi jua. Ndio kama mtu amesafiri, mwingine anaumwa, nyumba iko tupu, hapana mtu, kwa huwezi jua. Kuna wengine mtu dharau tu.
Sasa huyu anayeumwa na huyu wa dharau tu, wote wanakutana na adhabu.
Wote wanakutana na adhabu, wote wanakutana na adhabu hiyo.
Kuna uwezekano wa labda kufanyiwa utambuzi lakini akakuwepo mwakilishi wako.
Inawezekana, inawezekana. Na wengi wao wanakuwa inatokezea, wengine mtu uko kazini, lakini kule maafisa wapo site, we hupo uko kazini, lakini yupo jirani yako au mtu wa karibu anajua taarifa zako, unafanyiwa na mipaka ya eneo lako analifahamu, kwa hiyo ataonesha unafanyiwa na haina ulazima kuwa.
Ndio. Mambo ya msingi ambayo yanahitajika ili mtu atambuliwe na kufahamika kwamba hii ardhi ni yake au ana haki ya kutumia hii ardhi, lakini huyu ndiye anayepaswa kuitumia hii ardhi.
Na
Mambo gani ya msingi tunazingatia?
mambo ya msingi tunaozingatia, kwanza umiliki wa awali. Je, hii ardhi ulikuwa na umiliki hapo kabla? Kwa kuna majibu mawili, ndiyo, hapana. Ikiwa hapana, umepataje? Labda tuanze kwenye nimerithi. Je, umefuata taratibu za mirathi kupitia Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana? Ikiwa hukufuata, sasa utalazimika kwanza ufuate, ukamilishe taratibu za mirathi. Yawezekana ile mali si ya kwako peke yako. Tutajuaje? Sasa ikiwa umerithi, ufuate taratibu za mirathi. La, mimi sikurithi, nilinunua kwa mtu fulani. Tupe uthibitisho wako wa ununuzi, ikiwa ni mkataba mauziano na vitu vingine. Inawezekana kanunua, baada ya kununua sikufuata tena taratibu, nimeka. Tukishakupata uthibitisho ule kwamba kanunua, kwa hiyo chingine kitachotusaidia pale ni uthibitisho wa sheha husika wa ile eneo. Sheha naye atatuthibitishia kwa maandishi, ni kweli namfahamu bwana X, hapa ni pake na amenunua kweli. Kwa hiyo kupitia vielelezo hivyo vinatusaidia kwamba kuona sasa kwamba huyu mtu hapa ni pake. Kuna wengine moja kwa moja kwamba aliwahi kukamilisha taratibu. Kwa mfano, baada ya kununua akafuata taratibu za uholishaji, akapata mpaka certificate kipindi hicho labda cha bodi ya uholishaji. Baada ya kupata certificate akawa na certificate yake. Sasa wakati tunaendelea na zoezi la utambuzi, tukikuta hivyo, mimi ninayo certificate yangu nani nimeshapata hii. Kwa hiyo hapo umetusaidia sana sasa kujua kwamba huyu ndi mmiliki halali wa ile eneo. Kwa hivyo ni vielelezo ambavyo vinavyotusaidia
Vinahitajika. Na baada hapo inachukua muda gani mpaka, kwa sababu mwisho wa siku maana yake tutapata hati, na kama nitakuwa nipo sahihi, maana yake kuna njia mbili za kupata hati.
na
Moja ni kupitia huu mchakato wa utambuzi ambapo kamisheni huwa inapanga labda sasa hivi tutakwenda eneo fulani kwa ajili ya utambuzi, na kama sasa hivi tupo Maungani, kwa maana hiyo wale ambao watapita katika mchakato huu na watakuwa na vielelezo, maana yake mwisho watapata hiyo hati.
utambuzi, upata hati.
Lakini njia ya pili ambayo ina kusaidia huo mchakato wa kupata hati ni mchakato huo wa uhaulishaji. Au hapa katika hizi kuna tofautiana.
Kuna tofautiana. Kuna tofautiana. Ile tulizungumza mwanzo, uholishaji, maana unaweza kufanya katika eneo hata ambalo halijatambuliwa. Kwa mfano sasa hivi tuko Maungani, lakini una eneo lako Fuoni, Kisauni na sehemu nyingine ambalo zoezi la utambuzi halijafika.
Ndio.
Kwa hiyo nalo pia umepataje? Umenunua, utafanya taratibu za uholishaji. Fuoni kunazungumza Kisauni, utafanya taratibu za uholishaji kama kawaida mpaka unapatiwa hati.
Ndio. Hati.
Kwenye utambuzi na prosesi zake nazo ni kama zile ambazo nilizozielezea hapo awali, ambapo kule atakuja maafisa, utaonyesha mipaka yako, Kisha kumaliza hapo, kuna taratibu za ujazaji wa fomu ambayo hiyo tunaita fomu ya madai haki ya matumizi ya ardhi, ambazo mle mna taarifa za kwako binafsi unajaza. Kumaliza hapo, pia mna taarifa za kamati ya utambuzi, kwa sababu kwenye utambuzi napo kuna mchakato mrefu ambao katika sheria ambayo imezungumzwa. Kwa katika sheria ndio imezungumza hiyo kamati ya utambuzi ambayo inaundwa, kamati hiyo isiyozidi wajumbe 6 ambao wanaoishi katika lile eneo husika ambalo tunalofanya utambuzi.
Tambuzi.
Sasa baada ya kuja kushajaza fomu yako hiyo, kuna sehemu ambayo kamati inathibitisha ule umiliki wako, kwa sababu wao ndio wapo katika maeneo yale. Wao watafafanua au wataeleza mle kwamba hii nyumba hii ni kweli ni ya kwake, nyumba hii sio ya kwake, ni ya urithi, hii ameazimwa mwenyewe ni mtu fulani. Kwa hiyo moja, kamati ni kuweza kusaidia mambo haya.
Aha.
Ikiwa pako sahihi, kila kitu kimekaa sawa, kamati wamethibitisha hapana tatizo, fomu ile sasa inarudishwa Kamisheni ya Ardhi au inarudishwa kwa afisa mtambuzi, na hiyo inakaa, tunaichakata, maana tunaingiza zile taarifa zako kwenye kompyuta. Tukishakumaliza hapo, tunatangaza, maana tunaweka majina hadharani, tunaita public display. Wale wote ambao tuliwafanyia zoezi la utambuzi kunako shehia ile, kwa mfano Maungani hapo, hivi karibuni nitatangaza kwa sababu tumeshapata sehemu kubwa tu ambayo tayari tushajazisha fomu, wamesharudi. Kwa hiyo sasa wale tushaingiza kwenye kompyuta, sasa majina yale tunayabandika, tunaweka majina hadharani kwenye vituo au sehemu ambazo watu mara nyingi wanakuwa wanapita ili kuona.
Wanapita.
Lengo nini? Ikiwa kuna doubt au kuna pingamizi yoyote kuhusiana na jina lililoliona pale, bwana, hii nyumba ni ya kwangu si ya kwake, inatusaidia hapo ili tusije tukatoa haki ambayo mtu si ya kwake.
Ndio. Sio ya kwake.
Na majina yale yanabaki katika sehemu hizo nilizokuambia, sehemu maarufu, kwa mfano kwa sheha, labda kwa Maungani tu milangoni pale, yanabaki pale kwa muda wa siku 30. Ikiwa kuna claim yoyote ile ndani ya siku 30, basi ndo wakati wake. Zikipita siku 30 hakuna claim, tunaendelea na hatua za
Kwa maana hakuna malalamiko, hatua zinaendelea.
hatua zinaendelea za kutoa hati.
Sasa swali langu la msingi ilikuwa si kubwa, ni dogo tu. Cheti mtu anachokipata baada ya kufanya mchakato huo wa uhaulishaji na cheti anachokipata baada ya kutambuliwa vinatofautiana,
Vinatofautiana. Sasa hivi kuna
ambapo vyote tunaita hati.
vinatofautiana. Sasa hivi kuna mabadiliko ya sheria yamefanyika. Bodi ya uhaulishaji wa ardhi imeshavunjwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kile cheti ambacho tunazozungumzia ambacho kilichukua kinatolewa na bodi ya uhaulishaji.
Uhaulishaji.
Sasa hivi hamna kabisa cheti. Sasa baada ya kuvunjwa bodi, yale majukumu yote ambayo yaliyokuwa yakifanywa na bodi ya uhaulishaji yamehamishiwa Kamisheni ya Ardhi kwa mujibu wa sheria na mabadiliko hayo ya sheria. Kwa hiyo prosesi au shughuli zote ambazo za uhaulishaji kwa sasa hivi zinakwenda kwa mujibu wa taratibu za Kamisheni ya Ardhi. Inafikia hatua mpaka unapatiwa hati, sio cheti tena sasa.
Aha, kidogo tu. Tunazingatia nini mpaka tuende eneo fulani tukalitambue? Kama hivyo sasa hivi tupo Maungani.
Kwanza kuna maeneo ambayo yamewekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Ukifungua ukisoma ibara ya 177 utakuta kule ambayo yameelezwa maeneo ya ilani kwamba haya tutakwenda kuyatambua.
Ndio.
Hiyo moja nitayataja hapo baadaye, lakini la pili vile vile ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri husika ambaye ndio mwenye mamlaka ambaye wa kuweza kuelekeza au kutangaza sasa tunaelekea eneo fulani kwa ajili ya utambuzi.
Ndio.
Kwenye maeneo ya ilani tuna eneo la Fuoni, tuna eneo la Amani, tuna eneo la kwa Mchina, tuna eneo wapi Mahonda, tuna eneo na kaskazini huku Kilindi. Kwa Kwa hiyo yamo ndani ya ilani ambayo sasa inataka kufanyiwa kazi, lakini kuna maeneo ambayo kama hili la Muungani, haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri.
Sawa, tunakushukuru sana. Muda wetu umetuacha mkono, lakini kadri muda ukiendelea tutakuwa tunapata nafasi ya kuzungumza hapa ili kupeana taaluma zaidi. Karibu sana afisa.
Asante, asante.
Mtazamaji, tumekamilisha katika hatua ya kujadili hapa kuhusu utambuzi, na leo tumeangalia kwa kina kuhusiana na dhana ya utambuzi, na tuliye muuliza hapa au tuliyefanya naye mazungumzo ni Bwana Omar Salim Mbarak. Huyu ni afisa utambuzi, ametujuza mengi hapa, lakini tukutane kwa wakati mwingine, kwa maana Jumatatu ijayo katika kipindi hiki cha Kamisheni ya Ardhi ili kufahamu mambo mengi yanayohusu sekta ya ardhi. Na kikawaida tunawalika wageni mbalimbali hapa waje kwa ajili ya kutupatia maelezo kuhusiana na ardhi. Jina langu ni Ali Kinasa na kushukuru sana. Tumeongozwa na Mwana Hamis Sos. Endelea kufuatilia ZBC kwa vipindi vinavyoendelea na asante.